Alexander TV for professional update.
Nampenda Ashanti, nishawambia mimi. Akisikia nimejiua ni kwa sababu yake. Ndio.
Ya vipi kuhusiana na Beatrice?
Beatrice ni ex wangu huyo. Kitambo sana, kipindi cha utotoni huko.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Bana, nikutaarifu kwamba taarifa zilizopo ni za Sadddy Brown, huyu hapa aliye mbele ya kamera. And Sadddy Brown kutuma ujumbe mkubwa kwa bimdada Ashanti. Yaani kwenye social media zote aliweza kuposti picha ya Ashanti afa akaandika ujumbe mrefu pale. Hatujui ni kwa sababu gani na kwa nini aliandika ule ujumbe pale. Na leo yuko mbele zenu, yupo kwenye screen za Alexander TV kueleza kiundani zaidi kuhusiana na ile post. Au sio bana, inakuaje?
Poa kidogo mwanangu.
Uko poa?
Salama upo?
Mishe vipi?
Safi safi tu.
Mwanangu, angalia kamera, angalia kamera. Harakati.
Ziko poa.
Vipi kazi inaendaje kwanza?
Nashukuru Mungu zinaenda vizuri kidogo.
Yeah. Tunaona Odema inazidi kukimbiza bro. Kwanza hongera mpaka hapo.
Asante kwa hilo kaka.
Na anaona mazawadi yanazidi kutiririka siku baada ya siku.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Zawadi zile zinakuambia nini wewe?
Yeah, zawadi zile zinaambia nizidi kufocus tu na kazi zangu. Kazi ni nzuri ule unavyoiona ni kazi nzuri sana. Kwa hiyo lazima watu wawe active kwa kuifuatilia sana suna.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana. Cause after zawadi zile mtu anambia baada ya kupewa zawadi ndo mimi najua anaanza kulewa sifa. Kwa sababu itakuwaje?
Hakuna kitu kama hiko, mimi najielewa sana.
Unajielewa sana.
Yeah.
Au sio?
Naelewa nini nafanya.
Yeah. Pia tuliweza kuona mahusiano ya Mr Antena, anamaanisha Mr byabululu pamoja na Rizlav, I mean decky real pamoja na Rizlav wako kwenye penzi zito. Unazungumziaje swala lile?
Kwanza bro, tukiangalia vizuri kule ni kufeli. Yeah. Wale washazeeka tayari, watu wachie sisi new generation ambao tunafanya kazi za uhakika. So zile anaanza kutafuta kiki za mtandaoni sio na mademu na nini, havi make sense yani.
Au sio? Lakini tunaweza kuona sio kiki ambazo labda zinafujiwa wala vipi. Naona kabisa huko kwenye mahaba mazito, mapenzi ndindindi, au sio? Mahaba ndindindi, au sio? Mapenzi mazito. Tunaona labda kwako hujaona hicho kitu.
Zile ni kiki zao wenyewe na P-Boy wameongea, wamekaa chini wameongea eti tuanze hivi tutafanya hivi na hivi. Wasahau hicho kitu bro. Anataka kufanya kiki zile ni mradi gani? Warudie tena.
Kwa ameshafeli.
Ameshafeli, washakuwa wazee wale. Mpaka hivi mzee unaziona zile hivi.
Kwa kule ni kufeli.
Amefeli yule.
Au sio? Unamwambia nini decky real kwa muda huu hapa?
Achane na mambo ya mitandaoni sana, eti sijui photoshoot sijui nini, achane na hivyo.
Achana nayo. Au sio? Nakubali sana.
Ndio.
Yeah. Lakini mpaka sasa tunamwona bado Perfect Boy hajaongea lolote kuhusiana na ile swala la, kwa sababu before ilikuwa Rizlav alikuwa ni mpenzi wa P-Boy Striker. Sasa hivi decky real akamnyakua akamchukulia jiko lile. Au sio? Labda unazungumziaje swala hilo la P-Boy kaa kimya mpaka muda huu na mpenzi wake ndo alichukuliwa?
Hajakaa kimya, anaviongea chini chini. Huo shida mjagundua tu hivyo. Hamjaona tu.
Hujaona? Kwa anaongea chini chini.
Yeah, lazima aongee.
Au sio? Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na Sadddy Brown, au sio bana? Yeah. Sasa hivi ngoma ambayo iko active kwa Sadddy Brown ni Odema, au sio bana? Tembelea official Sadddy Brown utaweza kujipatia vigongo vikali pale, au sio? Kuko Odema na ingine kadhalika pale. Ukishuka hivi utaweza kukutana na vigongo vingi vingi vya moto vikali sana, au sio? Okay. Kwanza tuzungumzie post yako uliweza kufanikiwa kuposti jana kwenye social media. Na ukaweka picha ya bimdada Ashanti pale, au sio? Kwanza post hiyo ilitokana nini?
Ni kwa sababu ashanisumbua sana ndo kwa maana ni post ile post.
Sio kusumbua sana, au sio?
Ndio.
Lakini tukiangalia ni mtu mwenye mtoto yule,
Bro, ukisema ni mtu mwenye mtoto hapo ndo unazidi kunichanganya. Yeah. Je, mimi nampenda hivyo hivyo bro.
au sio?
Nitalea mtoto kama ni mtoto utalea. Unaona? Kile ni kiumbe cha Mungu, siwezi nikakibagua. Kwa sababu gani? Mimi tunaishi, baadaye tutakufa. Labda mimi nitaacha mtoto, kuna mtu atammiliki bro.
Au sio?
Unaona? Kwa
Labda tusiache mashabiki kwenye labda issue yenyewe iko hivi, twende sambamba. Sadddy Brown alifanikiwa kuposti post yake. Ndugu zangu, nilitaka kuambia kuhusu huyu mwanamke. Nilianza kuonyesha upendo wangu kwake toka zamani, lakini mpaka sasa hataki kunielewa. Nishafanya yote ili aone kwamba nampenda, lakini hataki kuelewa. Ilifika kiasi akazaa na mwanaume mwingine, au sio? Hapa ndo patamu. Sio siri, niliumia sana, lakini mpaka sasa nahisi kwamba ingawa ana mtoto, ila hisia zangu bado zipo kwake, au sio? Haya hapa ni maneno ya Saddie Brown kwa Ashanti, mama brand, mama dogo brand, au sio? Labda hujasikia jina la dogo brand,
Nalijua bro.
au sio? La mtoto yule.
Ndio nalijua.
Twende sambamba, bado hatujamaliza. Akaendelea na ukurasa. Jana nilimpigia simu lakini alifokea kama mtoto na kuniblock mitandao yote, na mpaka nifikie kuzungumza hadharani ni vile naombeni muangalie ili swala, maana hao wengine wanamdanganya tu. Kama kuna mtu ana mazoea naye anisaidie tafadhali, namba zangu ni 0, au sio bana? Asante sana. Hapo ni maneno ya Saddie Brown, akiposti, aliposti YouTube, akaposti pia YouTube na social media zingine, au sio bana? Labda tungependa kuelewa ujumbe wapo ulitokana na nini?
Kama nilivyosema awali ni kwa sababu ashanisumbua sana akili yangu.
Acha kusumbua sana.
Ashanisumbua sana. Ndio maana niliposti ile posti kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Au sio?
Ili akifanikiwa labda kuiona na watu wengine walio karibu yake, wamwambie hata jinsi gani ninavyohangaika mimi. Akifanikiwa kuiona asome basi anionee huruma mimi. Jamani, mimi nampenda yule dada sana.
Unampenda. Mshikaji analia.
Nalia sana bro.
Au sio? Labda kwa maneno yako, kama unashuka sana, unajililia sana kwa mwanamke.
Niache nijililie bro.
Yeah.
Kwa sababu ni kitu ambacho kwa moyoni mwangu. Mwanamke wa ndoto zangu yule.
Au sio?
Yeah.
Lakini tukiangalia unavyojililia, wewe uhisi kama mashikaji watakuona loser vile.
Brother, acha mashikaji wanione loser, sijui wanione nini. Brother, kitu mapenzi ni kitu tofauti sana yani. Sio eti waanze kunichukia eti kwamba mbona ajishusha sana kwa mwanamke yule jamaa sio. No. Naimba vizuri sikatai, unaona. Na mashabiki zangu wananielewa, lakini kwa hili swala la mapenzi bro, kitu kizito sana kipo moyoni mwangu. Nampenda Ashanti jamani.
Au sio? Kitu kizito sana.
Kitu kizito sana bro.
Du? Labda kwa upande wako uhisi kama shaza na wanasemaga kuwa mtu hawezi kuanza mechi amepigwa goli moja. Kwa upande wako unachukuliaje hili swala?
Hilo mimi sijali, na mimi kwenye moyo wangu sinaga hilo kabisa. Mimi ambacho nachohitaji ni yeye anipende tu basi tuishi vizuri.
Maisha vizuri.
Mimi nampenda jamani.
Yo. Mshikaji amekufa ameoza huyo, ni aelewi. Mimi nampenda. Ah, jamani. Sorry kabisa hadi. Hata sio time ya kucheka, mshikaji yupo kwenye hisia, lazima cheke. Mshikaji analia kisa mwanamke hiyo babangu. Mwanangu na act.
Sio kuact mwanangu, nilikuwa na act singeposti hata kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Lakini kwa sababu ni kitu kipo moyoni mwangu yani, na nafanya kwa sababu napenda. Unaona?
Asante.
Check, yani watu wataniona mimi mjinga, lakini mapenzi ni kitu tofauti sana. Wenyewe wanaelewa mapenzi kitu gani hizo. Mapenzi sio, sijui tuseme sio kamari, sijui tuseme vipi jamani. Nampenda Ashanti, nishawaambia mimi. Akisikia nimejiua ni kwa sababu yake.
Abo. Jamani. Ni habari nzito lakini inabidi cheki jamani. Mimi sielewi. Jamani. Jamani afika tu mpaka anasema nataka akisikia amenyonga ni Ashanti. Ah bro, vipi? Upo serious?
Nipo serious bro, kwa nini? Muda mrefu nakwambia mimi nipo serious.
Au sio?
Yeah.
Pole sana.
Sijapoa bado mpaka nimpate yani.
Abo?
Yeah.
Labda ulikuwa una muda gani toka uanze kumtafuta Ashanti?
Au Ashanti nilianza kumtafuta ni kitambo sana. Kipindi bado hajazaa, nikamtafuta, nikaongea naye, akanijibu shit. Akasema hataki hata mazoea na mimi. Lakini kitu ambacho naona ni anazidi yani kuwapenda wale ambao hawamthamini hata kidogo, hawampendi. Ni kukali bro, inaniuma sana.
Nakuuma sana.
Yeah, baada ya hapo tukaishi kusikia eti kwamba Ashanti amezaa. Ila hilo sikuchukulia sana kwa uzito, nilisema tu Ashanti mimi nampenda.
Ya, lakini ulivyopata taarifa kuwa Ashanti amezaa ulijisikiaje?
Iliniuma kweli, iliniuma mimi kama mimi kusikia eti amezaa, lakini au sasa hivi mimi nampenda, mimi hisia zangu ziko kwake. Nampenda kweli, na mtoto na nani wote mimi nitalea, au sio?
Wote wawili mimi nitamlea.
Utalia.
Nitalea mimi.
Unajitosa sana bro.
Cause nampenda.
Unampenda sana Ashanti.
Ndio. Na mama Brand.
Yeah. Mbona weka brand hapa?
Ni kwa sababu hilo jina napenda sana kulitumia na ndo kidogo nalipendaga mimi.
Au sio?
Ndio.
Ya, labda watu wengi wanajiuliza kuwa kwa Ashanti umependa nini hasa hasa. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho kilikuvutia kutoka kwa Ashanti Mama Brand?
Mimi moyo wangu na hisia zangu zilimkubali tu ghafla kipindi cha kwanza mimi kumuona. Inahisi hivyo.
Au sio? Mara kwanza kumuona Ashanti ilikuwa ni wapi?
Au nilimuona mahali fulani, sijui ilikuwa ni shuleni, sikumbuki vizuri.
Au sio? Wewe sawa. Yeah. Labda ulivyo mDM na kuongea naye, ilikuwa ni mahali gani?
Au mara kwanza mimi kutana naye kama nilivyokuambia, nikutana naye shule. Au nikamuomba namba, akanipea namba. Baada hapo nilipofika nyumbani, saa moja moja ya usiku hivi nikampigia simu. Akapokea, akaniuliza nani? Nikamwambia Saddy Brown. Saddy Brown ni wa wapi? Akasema ulinipea namba shuleni pale. Nyie mnakaaga tu kusumbuana hivyo hivyo, hamnaga jipya. No, nina jambo nataka niongee na wewe. Akasema eti sema faster faster, mimi nina kazi bwana. Haya. Nikamuelezea hisia zangu. Akaniambia eti kwamba au ndio maana sitakagi kupana namba zangu ovyo ovyo.
Au sio?
Ikaniuma.
Hadiuma. Hataki kupanda namba ovyo ovyo.
Baada hapo ya akaniblock hicho kipindi. Akaniblock.
Yeah.
Nikajitahidi kivyangu vyangu, nikabadili line, nikampigia tena, nikamwambia Saddy Brown, akablock line
Kwa sababu ya Ashanti ukabadili line.
hesabu yake mzee. Nikampigia tena, akablock namba nyingine. Baada hapo nikamfuata tena pale pale shuleni ambako nilimuonaga. Bahati nzuri nikafanikiwa kumuona pale pale. Ashanti nikamuita, akaja, nikaongea naye. Akaniambia eti kwamba wewe sio type yangu.
Au sio? Ujisikiaje baada ya kuambia sauti yake?
Yaani wewe kama wewe lazima ujisikie vibaya. Au ukiambiwa kitu kama hicho lazima ujisikie vibaya. Mimi nina moyo
Na ni vile usha data.
sana tu.
Yeah?
Ndio.
Au sio? Yeah. Labda ushawahi kutumia njia mbadala tofauti na hiyo kuwa na live, labda kumtuma mtu.
Kwa sasa hivi nina plani niende hata kwao nijililie bro. Labda ataweza kunielewa. Au ndio hivyo bro.
Au sio?
Ndio.
Saddy Brown anahangaika na mapenzi, kijana wa hovyo. Au sio bwana? Sio kama inafurahisha, bali mwenzako ana hisia za kweli na bimdada mama brand Ashanti anakwambia ingawa shazaa na mtoto yeye atalea, anasema atalea, au sio? Ni vijana tofauti sana ambao wana moyo kama na huu hapa. Ni vijana kipekee sana wenye moyo kama wa Saddy Brown, anakwambia yeye atalea, au sio bana? Ya labda waambie mashabiki lolote kwanza kuhusiana na hisia zako kwa Ashanti. Mpaka sasa hivi zimefikia wapi?
Jamani, nataka kuambia shabiki zangu ya kwamba popote watakapomuona shabiki wa Alexander TV, watakapomuona Ashanti, umwambie kuwa mwenzake anahangaika nyumbani kwa sababu yake.
Hali ya halali.
Aya, ni kwa sababu yake Ashanti.
Ukinywa maji unamuona kwenye glasi.
Bro, yote hayo labda ishapitia.
Shapitia.
Ndio.
Ukimenya karanga unamuona kwenye ganda.
Bro, cha kusema Liza bro, moyo moyo ndio.
Au sio?
Ndio kama hivyo bro.
Da. Mbona umebadili mpaka sauti bro, inakuaje?
Bro, naongea hivi, nikiongea hivi naongea kwa hisia bro.
Au sio?
Yeah, naongea kwa hisia.
Nakubali sana.
Japo nachukulia masiara lakini bro naongea kwa hisia.
Au sio?
Ndio.
Ya vipi kuhusiana na Beatrice?
Beatrice ni ex wangu huyo. Kitambo sana, kipindi cha utotoni huko.
Au sio?
Ndio.
Kipindi cha Chat Music.
Nahisi hivyo yani.
Yeah. Lakini uhisi kama akipokea taarifa hizi hapa anavyojililia kwa mwanamke, uhisi kama atakuchukua na picha tofauti.
Yaani achukulie vipi mimi sina time naye tena. Mimi hapa hapa na focus nimpate Ashanti basi.
Ashanti.
Ashanti mama Brandi.
Au sio?
Ndio.
Mama dogo brand.
Nai kweli.
Lakini uhisi kama ule ni mke wa mtu, ule mke wa Mr. Yeye Madden.
Brother, yule sio mume wake brother, yule ni mzazi mwenzake tu. Wamezaa yani.
Wamezaa.
Yeah.
Au sio?
Ndio bro.
Nakubali sana. Wewe kama unajipatia uhakika sana eti ni mzazi mwenzake.
Mimi najua ni mzazi mwenzake tangu toka kitambo sana.
Toka kitambo.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Okay, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Saddy Brown anakuambia popote ulipo mshabiki wa Alexander TV, popote ulipo mshabiki wa Saddy Brown, mfikishie Ashanti Mama Brand salamu hizi za Sadddy Brown, kilio hichi cha Sadddy Brown, hisia hizi za Sadddy Brown kuwa anapendwa, kuna mtoto wa mtu amekufa ameoza, ni aelewi, au sio bana? Okay, mwambie mashabiki neno lolote la mwisho, kwanza kuhusiana na Mama Brand, pili kuhusiana na mashabiki wako, na cha tatu kuhusiana na mashabiki wa Alexander TV Online.
Kwanza nitakachosema cha kwanza ni kwamba popote mtakapokutana na Ashanti jamani, mwambie mimi nipo na naumia kwa ajili yake. Na chengine mashabiki zangu, kuna kazi nzito zinakuja, tusisahau kazi au mzidi kusubiri. Pia hata nyinyi pia shabiki zangu mkikutana na Ashanti pia vile vile mwambie nampenda sana. Mashabiki pia wa Alexander TV, mkimwona Ashanti pia mwambie nampenda sana mimi.
Au sio?
Ndio.
Jamaa amekufa ameoza. Haelewi. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G Beyond Camera, nilikuwa na International Boy aka kubwa la maadui, au sio bwana? Hii hapa ni exclusive tamu pamoja na Sadddy Brown kuhusiana na ujumbe wake mkali au mzito aliyemwandikia bimdada Ashanti Mama Brand kuwa anampenda sana, yaani ni aelewe amekufa ameoza hoze hoze, au sio bana? Behind the mic ni Amos Kambi aka 4G, behind the camera ni International Boy aka kubwa la madui. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.